Yawezekana kukawa kuna mazito sana ambayo Chief Godlove anaficha na hataki kusema kabisa, ambayo yameweza kupelekea yeye kuweza kutengana ama kuachana na Pipijojo. Sasa kuna mengi ambayo yanaendelea, lakini kile ambacho ameweza kukisema Chief Godlove, lakini pia ile hali aliyokuwa nayo ya huzuni imeweza kuleta tafsiri ya kwamba kuna kitu hakiko sawa. Mbaya zaidi katika hili ameweza kulipeleka moja kwa moja kwa mama yake na Pipijojo. Wakati huo huo Pipijojo mwenyewe akiwa katika hali ya sintofahamu, lakini pia huzuni, kwa sababu inasemekana swala la kuterminate mkataba au kukatisha mkataba, Pipijojo ameshtukizwa tu na kwanza kuona mtandaoni, ndipo ambapo akaja kufahamu kweli kwamba kumbe yeye na Chief Godlove ndio basi tena. Yani Chief Godlove hakuwa amempigia Pipijojo simu na kumwambia kwamba bwana, tuna terminate mkataba, mkataba wetu unaishia hapa. Hakuwa ameambiwa hivyo, lakini alikuja kuona tu mtandaoni na vitu kama hivyo. Sasa kuna moja ya kauli ambayo Chief Godlove ameweza kuisema kuelekea kwa mama yake na Pipijojo, huku akiwa katika hali ya kudondosha machozi. Katika hili ameonekana kunyenyekea sana, lakini nitakusanua hapa. Muhimu zaidi, kuna mengi zaidi ambayo nitakuwa nakuletea hapa. Kwa hiyo cha kufanya, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya tu kulibonyeza mara moja tu. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukisikiliza na kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea updates zote on time hapa hapa. Sasa kama kawaida tunafahamu sasa hivi Chief Godlove ni official kabisa na Pipijojo hawako pamoja. Yaani Pipijojo sio msanii tena wa Chief Godlove, kiasi kwamba anajitafuta sasa hivi kivyake. Baada ya hilo tukio kuweza kutokea ambalo Chief Godlove amefikia maamuzi hayo bila kuweka wazi sababu zilizopelekea hayo yote, ni kwamba baadaye akaja kuonekana akiwa anaongea, lakini alikuwa anaongea kwa huzuni kidogo, na ameongea maneno ambayo yeye anasema kwamba anaamini ujumbe utamfikia mama yake na Pipijojo kupitia Pipijojo, kwa sababu sasa hivi amesema hatamfuatilia kwa namna yote ile pale Pipijojo, kwa lolote atakalolifanya itakuwa chini ya uwezo wake mwenyewe Pipijojo. Sasa amesema kwamba kwanza kabisa anamwomba msamaha mamake na Pipijojo, huenda alimkosea kwa namna moja ama namna nyingine, lakini kubwa zaidi ni kwa sababu ya kumchukua Pipijojo bila ya kuwa amewasiliana na wazazi wake, na anasema kwamba hapo ndipo ambapo amekuja kujikuta anajuta, kwa sababu pengine kama angefuata misingi na protocol za kuweza kumchukua mtoto wa watu kwa kisheria zaidi, huenda mambo yangekuwa mazuri mpaka leo hii. So anasema kwamba anaomba msamaha kwa sababu yawezekana ikawa ni laana ambazo pengine zinatafuna ama zinafanya mambo yao yakawa hayaendi kutoka kwa wazazi wa Pipijojo kutokana na jinsi ambavyo yeye aliweza kumchukua Pipijojo. So amesema hivyo Chief Godlove, lakini alikuwa anaonekana mtu mwenye huzuni, machozi na vitu kama hivyo, kuonyesha kwamba anajutia kile ambacho ameweza kukifanya, japokuwa mpaka sasa hivi alikuwa hajaweka wazi kabisa kwamba sababu kubwa ya kile ambacho kimeweza kutokea, yani yeye kuweza kutengana na Pipijojo ilikuwa ni nini hasa, kwa nini ameterminate mkataba katika wakati ambao imekuwa ni muda mfupi sana, bado hajaendelea kuweka wazi. Lakini kama akiweka wazi yote nitakuletea hapa hapa kwenye channel yetu uweze kufahamu kile ambacho kitakuwa kimehappen. Kwa hiyo cha kufanya ni kubonyeza neno subscribe tu hapo chini ya hii video, ili video inayofuata ikija wewe wa kwanza kabisa kuweza kuipata hapa hapa on time. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video, bye bye.